E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu kwa Juma Lokole yamekuwa ni mengi kweli kweli. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amekuja hapa na kumgusia mwanadada Zailisa Rushaynah kwa kitu ambacho Rushaynah bwana akaweza kukiposti. Ni video ambayo inamuonesha paka, alafu Rushaynah akasema hiyo paka inafanana kweli kweli, macho yake hiyo paka yanafanana kweli kweli na macho ya ex wake. Sasa watu wakasema huyo ex ambaye Rushaynah anamzungumzia ni Haji Manara. Unaona bwana. Sasa baada ya hiyo video Juma Lokole akaja akaiposti, hebu nadhani tuiangalie hapo.
Is this a cat or a dog?
Alafu baada ya Juma Lokole bwana kuwa ameiposti, Juma Lokole akaja akasema kwamba mtoto ana dhambi huyu, alafu akaweka emoji za kucheka sana. Sasa huyu akaja akasema pia kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba huyu anaonekana haja move on, bado anamhitaji Haji Manara. Huyu akaja akasema mmetoka kwenye mbwa mmehamia kwenye paka. Patamu hapo. Kwamba wametoka kwenye mbwa wamehamia kwenye paka. Mbwa alikuwa amefanyaje tena? Huyu akaja akasema nimecheka kwa sauti walai, kwa sababu kwamba tutafuteni pesa tuachane, tuache wivu, kwa sababu kwamba dhambi ujinga, ndio maana Harmonize alitimua hili kwamba Rushaynah ndio maana Harmonize alimtimua, lakini Rushaynah alisema Harmonize ni rafiki yake tu na hawakuwa na mahusiano yoyote yale. Akaja akasema kwamba akijibiwa kashifa anakimbilia kwa wanaharakati wamsaidie kufanyiwa cyberbullying. Huyu akaja akasema pia kwamba kwani kamtaja mtu jina lake? Kwa sababu kwamba kwa hiyo kaamua kumsema msemaji wetu. Yakaja akasema huyu anaonekana haja move on huyo. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo ndio wazungu huita twin brothers, kwamba kwa hiyo ndio wazungu huita twin brothers, sio? Yakaja akasema kwamba kwa hiyo anamaanisha udugu, kwamba kwa hiyo anamaanisha udugu umala. Yakaja akasema pia kwamba nimecheka sana eti udugu umala, kwa sababu kwamba amemisi ushololo wake. Huyu akaja akasema kwamba kumbe bado yupo, kwa sababu kwamba kiboko ya Manara huyo, kwa sababu kwamba he dada unadharau wewe. Kwa hiyo wakati mpo wote hayo macho hukuwa unayaona, au ndio sizitaki mbivu hizi? Mwingine pia akaja akasema huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba kaumisi muhogo Haji Manara huyo, anasema na hivi haonagi na hivi na, kwamba na hivi haonagi. Aya bwana, huyu akaja akasema pia kwamba mmetoka kwenye mbwa okay, amerudia comment huyu kwamba ametoka kwenye mbwa amehamia kwenye paka, kwa sababu kwamba he dada anadharau huyo. Anasema kwamba kwa hiyo wakati mpo wote hayo macho hukuwa unayaona, sizitaki mbichi hizi. Okay, kwa sababu kwamba anasema end of all stupid things ni kujizalilisha tu na kutuaminisha Insta kama hakuwa mke mwema. Yakaja akasema kwamba wanamchokozaga wenyewe, akiamka wanaanza kulia, kwa sababu kwamba hawezi kumove on paka huyu, kwa sababu kwamba wivu unamsumbua, anaelekea bado anampenda Haji Manara. Mwenyezi Mungu atamlani, atazaa mtoto. Akasema kwamba Ruu ndo alimuacha tena vibaya.
Unaweza kukimbia Dubai wewe? Mtoto anajielewa huyo. Yakaja akasema uzuri ex kaipiga sana na za ndani, ex kafumua kila pahali. Kwa hiyo dada afanye tu kumove on, kwa sababu kwamba kuna vitu ukifanya vinaonesha zaidi wewe ni nani. Hapa anaonyesha kwamba labda vinaonesha zaidi wewe ni nani kuliko unayetaka kumzarisha. Grow up girl, shame on you. Kwani wakati unamkubali hukuwa unamuona? Yakaja akasema kama move on yako, anasema kama move on yako inataka hadi yeye aone, mrudie tu. Anasema huyo bado unampenda. Mwingine akaja akasema kila binadamu hajakamilika, lakini akumbuke bila Manara tusingemjua. Yakaja akasema kwamba inaelekea Haji Manara alimpiga kwenye over kwa juu alimpiga kwenye ovari kwa juu pembeni kidogo, huwezi kumove on au ukipigwa pale kwenye ovari kwa juu pembeni kidogo ndo wapi hapo? Huyu akaja akasema kwamba na yeye ndo alimwacha mwenzake, kwamba na yeye ndo alimwacha mwenzake na atulize mshono. Huyu akaja akasema kwamba anasema kwamba anasema tuko hapa utazaa dada, Mungu ni mkali dada, malipo ni hapa hapa duniani. Huyu akaja akasema Mungu ni mkali. Huyu akaja akasema kwamba toka nimeze Panado za Kenya na washwa kuandamana vibaya mno. Huyu akaja akasema pia kwamba ngoja tusubiri majibu kutoka kwa Allah, maana kila anayekufuru Mungu humzalilisha, kwamba Mungu humzalilisha. Huyo ex hajajiumba mwenyewe. Tuwe na mipaka kwenye kuzungumza. Ulimi ni kiungo kidogo sana, lakini huleta madhara makubwa sana, hivyo tujichunge ndimi zetu. Huyu akaja akasema pia kwamba nyie ndo mnapata dhambi kumuhusisha kwamba kumuhusisha na mtu mnayemjua ninyi. Huyu akaja akasema kwamba katajwa mtu hapa au wewe ndo kuna mtu ambaye umemuhusisha? Maana mimi nimesema huyo ex kwamba maana mimi nimesema huyo ex hajajiumba. Sijui maana gani. Huyu akaja akasema we naye hebu kunywa maji upoze maumivu. Maisha hayahitaji userious kiasi hicho.